Nimekuja hapa kuwapeni pole. Nimeona moto namna ambavyo umeleta madhara makubwa. Kwa hiyo agizo langu la kwanza kwa uongozi wa wilaya, masoko yote kwa sasa tupate data halisi ya wafanyabiashara wa kudumu katika masoko hayo, ili hiyo itusaidie. Tulikuwa na soko la Kariakoo limetupa tabu namna ya kupata tena wafanyabiashara, kwa sababu kila siku wanaongezeka watu. Lakini jambo la pili, soko hili lazima lijengwe. Kwanza, wafanyabiashara wale baadhi ambao wameathiriwa katika soko hili wahamishiwe mara moja katika lile eneo lililoko pale la National Housing. Nafahamu wafanyabiashara hapa wamepata athari kubwa. Sasa mkurugenzi, andaa milioni 100 ifikapo kesho jioni, ambazo hizi wafanyabiashara hawa wakupe utaratibu namna gani watazitumia pesa hizo kurejesha mitaji kidogo ambayo imeathirika. Milioni 100 zitoke kesho kwa ajili ya wafanyabiashara hawa, wakae kwao kwenye vikao, waseme namna gani milioni hizo 100 zitatumika bila kuibiana, bila utapeli, bila kudhulumiana, bila jambo lolote. Lakini na jambo jingine, elimu kwa wafanyabiashara kuhusu umuhimu wa kuwa na bima. Bima ni muhimu, na mkurugenzi utakapojenga soko hili tena chini ya usimamizi wa mkuu wa wilaya na katibu tawala wa mkoa yupo hapa, kabla mfanyabiashara yote hajaingia lazima ilipwe bima.